Kocha wa wananchi, kocha Nabi, inaelezwa ya kwamba Kaizer Chiefs wamemwekea mshahara wa milioni 100 ili mradi aweze kujiunga na timu hiyo miamba Afrika ya Kusini.
Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1,500 tu.
Ya ndo muda wake huu.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Maligi na takriban 100% maligi dunia nzima kwa ujumla yashamalizika.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Kwa hiyo huu ni muda wa tetesi za sajili kuanzia wachezaji mpaka viongozi, na viongozi wenyewe tunazungumzia ni makocha katika timu.
Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Hiyo ni tetesi ambayo ilikuwepo na itaendelea kuwepo kutokana na Nasreddine Nabi na benchi lake la ufundi hususan Cedric Kaze.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva. Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Tuliona wakati wanahitimisha fainali kutoka Tanga Mkwakwani Stadium, walihitimisha kwa kusema maneno yao ambayo yalithibitisha Cedric Kaze, wote benchi la ufundi mkataba wao umemalizika, kwa hiyo ni wapo huru.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Kwa ndio maana tetesi kama hizo zinatokea zinakuja kutoka kwa bondeni kwa Madiba kuhusishwa na timu ya Kaizer Chiefs.
Karibu ndani tukuhudumie.
Yeah.
Kaizer Chiefs wameonyesha kumwekea mshahara mrefu kama ambavyo inaelezwa kocha Nabi, na ukizingatia kwa timu ya wananchi inaelezwa kwamba na mshahara ambao wamewekewa na Kaizer Chiefs inaingia mara tatu.
Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1,500 tu.
Hapa wengi waliona safari ya Nabi kuelekea bondeni imeiva.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Nadhani siwezi sema safari imeiva, lakini mwisho wa siku mpira pesa, na sio mpira pesa tu, hata kazi tunafanya kazi ili tupate pesa.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu. Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Na ukiangalia katika mpira hapa wa Afrika, katika nchi ambazo zinaongoza kwa kulipa pesa nyingi ni nchi za Kiarabu, na mojawapo ni South Africa, ambao tunaona hata wachezaji wao wakiwa na performance nzuri kiasi gani, unakuta wana ile hata ile hamu ya kwenda kucheza wapi nje ya kwao, labda Ulaya na kadhalika.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva. Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi. Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Wanashindwa kutoka kutokana na kile wanachokipata katika ligi yao ya ndani. Ni nchi ambayo inatoa pesa nyingi. Kwa hiyo linaweza likatokea hilo, linaweza tokea kwa kocha Nasreddine Nabi. Kwa hiyo ni cabinet ya uongozi wa Young Africa ikiongozwa na Engineer Hersi, wajipange waone jinsi gani watamalizana na Nabi kuweza kumuongezea kipato.
Karibu ndani tukuhudumie.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunasubiri yajayo kutoka katika uongozi wa Young Africa na kocha Nasreddine Nabi, ambao go ahead rasmi ambayo ilitoka jana, tuliambiwa kwamba kuanzia kesho Alhamisi watakutana na kabineti ya uongozi wa Nasreddine Nabi ambao ikiongozwa na mwanaye ambao ndio wakala wake wa kusimamia mambo ya mikataba na mengineo.
Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1,500 tu. Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400. Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Unaona, watakutana na uongozi wa Young Africa kujua kama wana renew mkataba ama wanamruhusu kuondoka katika timu nyingine, ambayo kwa hapa karibuni imeonekana ni Kaizer Chiefs ndio ikimhitaji kocha Nasreddine Nabi.
Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki. Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva.
Yeah.
Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Tumemwona kocha PITSO Mosimane, mmoja kati ya makocha nguli barani Afrika. Leo taarifa imekuja ya kwamba amevunja mkataba na klabu yake huko Uarabuni, na inaelezwa ya kwamba na hiki ambacho kinaendelea katika timu ya wananchi ya Nabi kumaliza mkataba wake, inaelezwa ya kwamba Mosimane ndio mlisi ambaye anakuja kurisi nafasi ya Nabi.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday. Karibu ndani tukuhudumie.
Ukiwa kama mwana Yanga, hiki ambacho unakiona na kinaendelea, unaweza kipi ukizungumzia Mosimane inavyoelezwa anakuja katika timu ya wananchi?
Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1,500 tu.
Da, kwanza kuhusu habari ya kocha Nasreddine Nabi kuondoka Young Africa ni habari ambayo inaniumiza sana na imenipa stress katika tasnia ya michezo.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400. Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Sio stress katika maisha yangu, katika stress katika maisha ya soka ambayo ya kushabikia timu yangu kama Young Africa.
Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Kwa sababu Nasreddine Nabi ni kitu alichokionyesha katika timu ya wananchi ni kitu kikubwa mno, ambapo tumeona ni kocha mwenye mahusiano kila aina ya mchezaji wa Young Africa.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva. Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Katika wachezaji 30 waliosajiliwa na Young Africa, naweza kusema ni 99% wachezaji wa Yanga wote wamepewa nafasi. Na waliopewa nafasi wote wamefanya kile kinachoonekana.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Nakuja kukumbushia hata kwa Dennis Nkane tuliona tu msimu uliopita hapa alikuja kutusaidia majira ya jioni katika fainali ya Coastal Union ambayo ilichezeka Arusha kama sikosei. Amekuja kufunga goli la dakika za jioni kabisa kalipa ushindi, kuwapa ubingwa, kupeleka hatua za penalti Young Africa, na Yanga akachukua ubingwa FA kwa hatua za penalti.
Karibu ndani tukuhudumie.
Tumeona msimu huu kuja kumfufua mchezaji kama Clement Mzize ambaye Yanga sio desturi yetu sisi kuchukua wachezaji kutoka timu ndogo kuwaweka timu kubwa, lakini kwa Bwana Nasreddine Nabi alimtoa Clement Mzize na kumweka hapa alipokuwa, na ametusaidia mechi moja hapo, kwa mechi ya KMC.
Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1,500 tu. Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Ilikuwa ni mechi ya raundi ya pili kama sikosea, aliweza kutupatia ushindi wa bao moja Clement Mzize.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Kwa hiyo ukimzungumzia kocha Nasreddine Nabi ni kocha ambaye bado tunaendelea kumuhitaji, tunahitaji sana kuwa naye.
Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Kwa hiyo iliniuma kusikia habari anaondoka, ni kwa kuniuma zaidi kwamba anaondoka kwa wakati tunamhitaji, na pia kutokana na jinsi ya ufundishaji wake.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva. Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Kwa hiyo nikafika katika kichwa changu hivi kwa hapa Afrika yani, kwa sababu Yanga Unaweza kwenda kumchukua Pep Guardiola wala kumchukua Jose Mourinho kutoka AS Roma wala kumchukua kocha wa aina yoyote barani Ulaya, ila ni makocha hapa hapa wazawa ambao katika Afrika.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Yani nikafikiria ni makocha aina gani ambao kuwa na kacha na statistics za kufundisha mpira kama Nasidi Nabi. Kwa hiyo naishi tu na katika stress na sijui nani.
Karibu ndani tukuhudumie.
Lakini leo zimeamka kuona tetesi kama hizo za Pitso Mosimane kutua katika Young Africa. Tutarudi kule kule masuala ya kipato, lakini huwezi jua kuna kipato na mapenzi katika ufundishaji.
Ofa, ofa, ofa. George Pate passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Labda mtu ana wish tena aende katika nchi nyingine akabadilishe mazingira katika ufundishaji wake.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Pitso Mosimane anajulikana CV yake katika ukanda huu wa Afrika, na ndio maana ikatokea mpaka hatua ya kutoka hapa na kwenda nchi za Kiarabu kwenda kufundisha, ambayo ilikuwa ni Saudi Arabia, na kule pia ameonyesha kile kile alichokionyesha katika nchi za Afrika ambao alifundisha mpira, ambapo kama Mamelodi Sundowns aliwapo ubingwa klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza 2016, akaelekea Al Ahly pale pia akafanya alichokifanya, akawapa pia ubingwa wa klabu bingwa Afrika kama sikosei.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu. Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki. Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva. Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Kwa hiyo anaonekana ni kocha mwenye CV kubwa na kocha mwenye motion kubwa sana katika ufundishaji wake.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Amewekea Saudi Arabia timu kwa daraja la kwanza, ameipa wasaa na fursa nzuri tu, ameipandisha kuelekea ligi kuu ya Saudi Arabia. Kwa hiyo Pitso Man ikitokea kaja Young Africa itakuwa ni good performance kwa kitu tunachokiamini alichokuwa anatupa na Sidi Nabi, atakuwa tumepata mtu sahihi kwa Pitso Mosimane, mwalimu wa boli pia yule.
Karibu ndani tukuhudumie. Ofa, ofa, ofa.
Pesa ya kumlipa mnayo, yule halipo milioni 30 bro, wala milioni 20 bro, wala milioni 100 hiyo ambayo Nabi amewekewa na Kaizer Chiefs.
George Pate passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Ndugu yangu leo anachukua 450 500 ndugu yangu.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400.
Yanga hii inayo fedha hiyo kumlipa Nabi kwa mwezi milioni 450, milioni 500.
Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Unajua
Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
kila kitu kina muda wake na kila kitu kina wakati wake na kina mambo mengi tu yani.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva.
Mimi na mimi si tumezaliwa hatujawahi kuona timu yoyote.
Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Mimi na wewe hapa tumezaliwa hatujawahi kuona timu yetu ya Tanzania ikicheza finali ya CAF Federation. Toka tumezaliwa tuna miaka sijui karibia 25 sasa hivi, umeona.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Lakini limetokea limefanywa na wananchi da Young Africa. Na nakwambia na nakuaminisha hicho. Mapinduzi wa mpira wa Tanzania pataendelea kuwa Young Africa. Na katika hilo Yanga mimi naamini kama sio kumwacha na Sidi Nabi, basi naamini watambakisha katika timu ya wananchi.
Karibu ndani tukuhudumie.
Na itakaposhindikana huyo Pitso Man ambaye ameniuliza swali hapo kwamba anaweza kulipwa, pesa Yanga zipo. Yaani tukiacha mambo pesa ambazo baba akazitoa mfukoni mwake bwana JSM.
Ofa, ofa, ofa. George Pate passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Yanga kama Yanga tuna pesa za kumlipa Pitso Mosimane ambaye tumeona tu katika zawadi tu ya mshindi wa pili tumepata pesa karibia bilioni 2 kujumlisha na mafungu ya bilioni bilioni tulizochukua katika hatua ya nusu finali, robo finali, takriban tumemaliza mashindano ya CAF tulikuwa na karibia na takriban bilioni 5 hivi na usheusheo.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400. Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu. Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki. Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva.
Ukija ligi ya ndani huko tumechukua ubingwa, tumejikusanyia karibia milioni 70 na ngapi?
Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Milioni 70 na milioni 700 kama na 50 hivi. Ukija kwa magoli ya mama tumepata kama milioni 100 na kadhaa huko.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Kwa hiyo kujumlisha jumlisha hapo tuna hela karibia hata bilioni 7, bilioni 8. Kwa hiyo ni maamuzi tu ya cabinet na uongozi kupangilia mahesabu yao, ambapo na imani kuna mkutano wa wanachama na uongozi wa Young Africa, simesahau kidogo tarehe ngapi, lakini kutakuwa na kikao hicho tarehe 24 Juni cha kufanya mikakati ya bajeti ya timu kwamba tumetumia kiasi gani msimu uliopita na msimu tunaenda na bajeti ya timu gani, umeona.
Karibu ndani tukuhudumie. Ofa, ofa, ofa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio maana nikamwambia protocol za Yanga zinaenda ni ile kimabadiliko zaidi ya kimpira.
George Pate passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Kwa mimi naamini wakikaa wanachama, uongozi kwa jumla, wakishajua bajeti zao, kwa hiyo tunaongeza bajeti msimu kwa kufikia pale tupoishia msimu uliopita tuongeze zaidi.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400. Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Na ili tuongeze ndo masuala ili, yani ili uwe bora lazima uongeze gharama za matumizi ya pesa.
Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Tunaona hata Manchester City. Manchester City mpaka kufikia mnamo 2008, 2009 ile bado Man City haikuwa si lolote katika mpira wa Uingereza.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano wa leseni za udereva. Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi.
Lakini tu alivyokuja pale Sheikh Mansour, yanaonekana matusi anayofanya Manchester City toka kipindi hiko, yani kavunja utawala wa Manchester United, kavunja utawala wa majogoo wa Anfield Liverpool, kavunja utawala wa Chelsea the Blues ambao aliweka Jose Mourinho toka 2003 huko.
Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Kutokana na nini? Kutokana na pesa. Kwa mimi ninachoamini Yanga wakitumia pesa zao ambazo walizozipata kupitia CAF na zilizo mifukoni mwao na vitega uchumi vya mauzo ya jezi ambao ndio timu inaongoza kwa mauzo ya jezi Young Africa.
Karibu ndani tukuhudumie.
Sijawahi kuona mimi timu ya Tanzania ikiuza jezi shilingi 50,000 na unakuta katika cabinet ya mauzo ndani ya masaa 24 shamaliza jezi zote yani.
Ofa, ofa, ofa. George Pate passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Kwa mimi naamini wakikaa Yanga wakipiga mahesabu kamili, wakipata kile kinachowezekana, wana uwezo wa kumlipa mtu yoyote kwa mshahara aina yoyote, kwa ni maamuzi yao tu.
Tunasafisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja shilingi 400. Tunauza album na frame za kuwekea picha kwa bei ya ofa kwa wateja wetu.
Wasimenyemenye pesa, wasiwe mkono wa bilika, watoe pesa. Mpira ni pesa.
Tunasajili salary slip kwa watumishi wa serikali kwa mfumo wa kielektroniki.
Tusione Waarabu wanakuwa na figisu nyingi katika makombe ya Ya shirikisho na klabu bingwa.
Tunatengeneza na kutoa kopi za vitambulisho vya PVC, mfano leseni za udereva.
Kula ndio kwenye pesa. Kwa hiyo upambane, wekeza unavyojua wewe, sajili mchezaji hata bilioni 1, mpe mshahara mtu wa milioni 50, milioni 40 ili abaki akupe kile kinachostahili, tufikie malengo ambayo tunahitaji Young Africa.
Tunatoa kopi za rangi, tunafanya lamination, tunatengeneza business card, kadi za michango na mialiko ya harusi. Tunauza mikebe ya watoto na vibao vya watoto wanaojifunza kuandika, vihesabio, stika za kwenye friji, chupa za kuwekea maji, kamba za kufanyia mazoezi kwa wakubwa na watoto na zawadi mbalimbali za birthday.
Kwa hiyo yote yote kwa yote ni maamuzi ya uongozi, ima kumwacha kumbakisha Nasreddine Nabi katika Young Africa, kumpa mshahara zaidi ambao ofa zinazoletwa, ama akiondoka mtafute mwingine aliye bora zaidi, kama atakuwa ni Tetesi au ni kweli Mose Poston Mane, naye pia ampe kile anachostahili, aje afanye kazi Young Africa, tufikie malengo ambayo tunahitaji kufanya mambo mazuri, ambayo lengo letu kubwa kwa msimu ujao katika ngazi ya Afrika ni kufika hatua makundi ya klabu bingwa Afrika.
Karibu ndani tukuhudumie. Ofa, ofa, ofa! Njoo jipatie passport size 11 hadi 16 kwa shilingi 1500 tu.
Ndio target yetu ya kwanza. Mengineo akija kama kawaida tunacharaza mtu tunaenda mpaka finali. Ila lengo kubwa ni kufika makundi ya hatua ya klabu bingwa Afrika.
Tunachapisha picha zote za kwenye simu, memory card na flash, kila moja
Bwana mwananchi, shukrani.
Tuko pamoja sana.
shilingi 100.